Wala hatukujiuliza mara mbili, kwa sababu ni tukio la kielimu, na ilipo elimu mioyo yetu ipo hapo, alipo mtoto mioyo yetu ipo hapo. Kwa tukaitikia wito haraka sana kufika kushughulika kujumuika nanyi katika mahafali haya. Kama nilivyotambulishwa mbele yenu, naitwa Peter Tadeo, ni mkurugenzi mtendaji wa shule za St. Matthew. Tunasema shule za St. Matthew kwa sababu ndani yake tuna shule nne ndani ya St. Matthew. Kwanza tuna shule ya awali. Shule ya awali tunatoa elimu kwa watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5 kwa gharama nafuu sana, kwa lugha ya Kiingereza. Tulipofika hapa katika mahafali hii, hatujajutia uwepo wetu. Tumeona mahafali imeandaliwa kweli kweli, watoto wameandaliwa, wamependeza sana. Hongereni sana wahitimu wetu, mmependeza. Lakini tumeona namna ambavyo watoto wametuonyesha uwezo walionao katika maeneo mbalimbali. Hakika mwalimu mkuu na timu yako mnafanya kazi nzuri sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kufundisha darasani na kuandaa watoto na kuandaa mahafali ni vitu viwili tofauti. Pongezeni sana, mahafali imeandaliwa vizuri, walimu wetu wamependeza katika sare nzuri, watoto wetu wamependeza, mipango imepangiliwa, imekwenda sawa sawa. Hongereni sana kwa maandalizi mazuri sana na mahafali njema kabisa. Kweli kama alivyosema mwenyekiti wa CCM, na sisi tunayakujifunza hapa, tutayachukua, tutakwenda kuyatumia katika kuboresha utoaji wetu wa elimu. Lakini tumesikia katika risala, shule hii ina wanafunzi 3245 na ina walimu 26, na wamesema uhitaji uliopo katika walimu kwamba mapungufu ni makubwa. Lakini walimu hao 26, angalia kitu walichoweza kukifanya. Wametuonyesha mambo makubwa sana. Jamani, sio kazi ndogo walimu hawa wachache kukaa na kuandaa watoto hawa kwa ukubwa kiasi hiki. Na niseme tu, mwalimu mkuu pamoja na kamati ya shule, ni kweli kabisa mnafanyia kazi uhalisia wa jina la shule, kwa sababu kwa idadi ya walimu na idadi ya wanafunzi, bila kuweka juhudi, haya tunayoyaona leo yasingetokea. Kwa ndugu wazazi na walezi, tutambue kazi kubwa sana ambayo walimu wamefanya. Hongereni sana walimu na wafanyakazi wote wa shule ya msingi Juhudi. Lakini walimu wangeweza kufanya kazi zao walizozifanya, watoto wasingeitikia na kupokea, tusingekaa leo tukahitimu. Watoto wangu wapendwa, darasa la 7 mnaohitimu elimu yenu ya msingi mwaka huu 2023, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kuitikia na kupokea maelekezo ya walimu na walezi wenu kiwa hapa shuleni. Bila kupokea na kutii maelekezo, msingeweza kuhitimu leo. Kwa nitumie nafasi hii kuwapongeza sana watoto wetu mnaohitimu. Hongereni sana kwa kuwa wasikivu, kwa kuwa watii, na hatimaye mnakwenda kumaliza elimu yenu ya msingi mwaka huu 2023. Na saa zangu kwenu ni chache tu. Shule yenu inaitwa Juhudi, shule ya msingi. Labda niwaulize, mnafahamu tafsiri ya neno juhudi? Juhudi ni neno la Kiswahili. Maana yake ni matumizi makubwa ya akili, maarifa, ujuzi na nguvu ili kujipatia maendeleo. Naomba kama hii haijaandikwa popote katika shule yenu, basi iandikwe tafsiri ya neno juhudi. Juhudi ni matumizi makubwa ya akili, maarifa, ujuzi na nguvu ili kujipatia maendeleo. Sasa na saa zangu kwenu, walimu wenu wamewafundisha, wamewaandaa vizuri. Sasa hili mjipatie maendeleo, hakikisheni mkaishi jina la shule yenu, kuweni na juhudi katika maisha.
Juhudi nilivyowaambia, imesema matumizi makubwa ya akili. Kila mtoto ameumbwa anazo akili. Na ndugu wazazi na walezi, sisi katika shule za St. Matthew tunaamini kila mtoto anafundishika. Kila mtoto ana akili. Hakuna mtoto ambaye ameumbwa hana akili, hayupo. Kila mtoto ana akili, na watoto wangu nawaambia nyinyi wote mna akili. Akili ni uwezo ambao Mwenyezi Mungu amempa kila mwanadamu wakati anaumbwa. Kwa hiyo akili mnazo, na saa zangu katumieni akili mlizonazo kwa nguvu kubwa ili mjipatie maendeleo. Lakini la pili ni maarifa. Mmekuwa shuleni, walimu wamewapa maarifa makubwa sana. Yale masomo mliokuwa mnasoma, yale mambo mliosoma darasani ndiyo maarifa yenyewe. Nendeni kwa nguvu kubwa, tumieni hayo maarifa ili mjipatie maendeleo. Lakini la tatu ni ujuzi. Hata hii kuimba ni ujuzi, kuigiza ni ujuzi, scout wanachofanya ni ujuzi. Lakini naamini pia mmefundishwa stadi za kazi, huo ni ujuzi. Nendeni kwa nguvu kubwa sana, tumieni huo ujuzi kujipatia maendeleo. Na la mwisho ni nguvu. Nguvu. Nguvu sio kwa wazazi na walezi wako, na utatuletea maendeleo kama taifa. Kwa hiyo nendeni mkaishi jina la shule yenu ya Juhudi. Na mwalimu mkuu, nitafurahi sana kama hiyo tafsiri itawekwa pale na watoto wote wanaomaliza na wanaoendelea kusoma katika shule yetu wakumbushwe umuhimu wa kuishi kwa juhudi katika maisha.
Kwa kweli hii ni baraka ya pekee. Ni nani anayeweza kutambua kwamba pamoja na juhudi zote na maarifa haya yote, nani anayefanya hizi juhudi ili mtoto huyo aweze kuwa na malezi salama, maarifa na maadili? Ametambua na amegusa kila mahali. Wanafunzi 34 wanaopata wastani wa A kwa mitihani yao kuanzia kata, wilaya, mkoa, na tunategemea mtihani wa taifa tarehe 13, tarehe 14 watenda vipaji. Amewamotisha. Makofi kwa mkurugenzi. Hilo ni deni kwenu, na matokeo yenu mmoja mmoja atakapokuwa ametoka mtihani wa taifa, tutaongozana mkurugenzi, tutakuja. Lakini pia ametoa zawadi kwa wale scout ambao vijana wa Juhudi ni wakakamavu, na wale ambao walikuwa wanasuasua kuogopa mazoezi ni mazito, naomba mjiunge. Kumbe hamjapoteza muda, watu wamewaona, mkurugenzi na timu yake wa St. Matthews wamewaona. Tunashukuru sana kwa niaba yao. Lakini pia hata walioigiza wamepata zawadi, vipaji vyote. Mheshimiwa mkurugenzi, principal alikuja alisema vipaji vyote pale vipo, na walimu hawa ni watiifu, wanyenyekevu, wanatimiza mahitaji na matakwa ya wana Kipala, wana Mkuranga, wana mkoa wa Pwani na nchi nzima kwa ujumla.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu mwalimu mkuu wa shule hii pamoja na walimu, nitakuwa sina wingi wa fadhila nisipomshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Sijasikia, sijasikia. Mama Samia oye! Nataka tena muitikie. Nataka huko aliko asikie kama kweli leo ndani ya kata Mwandege shule ya msingi Juhudi kuna mahafali ya watoto wetu darasa la 7 juu ya elimu. Mama Samia oye! Naamini amepata salamu. Lakini pamoja na hayo, sitakuwa mwingi wa fadhila nisipomshukuru mbunge wangu au mbunge wetu wa jimbo la Mkuranga Abdalla Hamisi Ulega, pia waziri wa uvuvi na mifugo Abdalla Hamisi Ulega oye! Lakini 2023 tuliopo hapa sasa hivi ndani ya kata Mwandege tuna sekondari 3. Maendeleo ye! Yote haya ni jitihada ya rais wetu Mama Samia.
Dr. Samia Suluhu Hassan anayetuletea maendeleo.
Kwa sababu wewe ni mdau wa elimu, umeitwa na watu wa elimu, basi kuna jambo tunajifunza au na sisi tunajifunza kutoka kwako yale utakayoeleza hapo baadaye. Nimefarijika sana kufika kwako. Ndugu wahitimu, watoto wote wahitimu, wazazi, jukumu letu tushamaliza kwenu kuwaelea. Sasa ni jukumu lenu nyinyi siku ya mtihani mukafanye yale walimu waliwaelekeza. Muondoe hofu katika chumba cha mtihani. Omba Mungu akusaidie siku ya mtihani ufanye vizuri. Leo ni siku yenu nyinyi, na saa nyingi zatoka tunawasaa nyinyi watoto wetu. Nendeni mkafanye mtihani mfaulu kwa kiwango cha juu. Walimu hawa washatimiza jukumu lao la kuwafundisha ndani ya miaka 7. Jukumu sasa ni lenu, muda siku 2 tu. Tunawaomba msiwaangushe walimu wala msiwaangushe wazazi wetu hawa. Nendeni, tunawategemea mkafanye vizuri katika mtihani wenu huo.
Naitwa Sefu Abdalla Mbonde, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kipala Mpakani. Kwa kweli nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha leo kufanya mahafali kubwa sana katika eneo letu iliyowajumuisha wadau mbalimbali, wazazi pamoja na wadau mbalimbali kuja kuona maendeleo yanayotokea hapa katika kijiji changu cha Kipala Mpakani. Shule ya msingi Juhudi ni shule ambayo ina historia kidogo ambayo ilijengwa mwaka 2019 kwa sababu kijiji chetu kilikuwa hakina shule ya msingi, na hatimaye tulifanya jitihada kushirikiana na viongozi mbalimbali wa ngazi ya kata, wilaya pamoja na wananchi wa kijiji cha Kipala Mpakani. Tuliweza kuanzisha utaratibu wa kujenga shule hiyo, na hatimaye baada ya kipindi cha mpito shule yetu iliweza kufanya mtihani wa kwanza wa darasa la saba mwaka 2022 na iliweza kufaulisha watoto kwa 90%. Kwa hiyo na leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuwaaga wanafunzi ambao watafanya mtihani, na wanafunzi hawa tuna matumaini makubwa kwamba wanaweza wakafanya vizuri kama aidha zaidi ya wale waliopita au kwa watakuwa sawa na hao.
Kwa jina naitwa Michael Kaskazi, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya shule hapa Juhudi shule ya msingi. Tunashukuru leo tunahitimisha elimu ya msingi kwa vijana wetu wa darasa la saba. Sasa walimu wamefanya kazi yao, wamemaliza. Sasa imebaki kazi yetu wazazi na walezi kuendeleza hii keria ya watoto huko wanakoelekea sekondari. Tuwalee vizuri ili wakawe watu bora kwenye jamii. Ndoto zao za elimu ya juu ikafikiwe kwa wakati. Wazazi tuhakikishe watoto hawa wanaendeleza maadili yao ambao walimu wamewapa ili wakawe watu bora kwenye jamii. Tutimize wajibu wetu wazazi wenzangu ili watoto wetu wakapate kile ambacho wanakusudia kupata. Asante sana.